Nikamwambia sasa mtaalamu, kinachofuata nini? Kaniambia sasa wewe kitu gani ambacho kielewi hapo? Mtaalamu ananiambia mimi sasa, tumeenda kuomba kule yote, kilichotokea ndo kama hivyo nakiona. Fanya kinachofuata sasa. Mtaalamu ananiambia mimi, sikufichi, yani nimekuambia kwamba punda yana mwogo wa janga na mwogo wa ng'ombe, nakwambia hivyo kaka, usicheke. Yeah.
Vitu vizito hivi.
Jambo lilikuwa jambo la aibu kunatokea pale.
Kwa sasa huo mzigo wake ulikuwa ameutoa sasa mzigo.
Mzigo kautoa. Na kama mwogo wa ng'ombe kautoa kabisa. Sasa mganga akaniambia vile, sasa unasubiri nini? Ikabidi sasa nifikirie, ngaona na nikimwangalia yule mazingira kanisogelea kabisa, ni yule mnyama yule ajabu ajabu. Vua nguo, mganga ananiambia vua nguo hapo. Wewe unataka pesa. Vua nguo, malizana naye huyo, ndio utajiri wako utakuwa staili hiyo. Maana mimi sijapanga sharti, mimi masharti sipangi mimi. Kama unavyojua tumeenda tumenena kule yote katika mizimu, wamekuletea sharti ndio hilo. Na kama nilivyokuambia kabisa, masharti mimi sipangi mimi, na sharti lakitoa kwa kulu inabidi lifuatwe hilo hilo sharti. Nikafikiria, ikanibidi sasa yani kama nasema kama niko nalia, yani silii kwa machozi kama natoka yeye kuomba kwangu, yani naweza wewe kwa mtu kinaangalia kwa sababu analia huyu. Unajua mtu unatia huruma kupitiliza, nikabidi nipige tu magoti. Nikamwambia bwana mzee wangu, kweli mimi na shida na pesa. Ila kwa hiki mimi si ananiua kwanza huyu kabisa yani. Ikabidi sasa hivyo yani mzee huyu si ananiua mimi huyu. Afu mimi siwahi kufikiria yani kabisa kufanya vitu kama hivi mzee wangu. Kweli na shida na pesa, ila nakuomba nipo chini ya miguu yako mzee.
Hii kubwa hii upunguzie.
Hii kubwa kabisa, yani hii kubwa afu mzee. Ngombe hata kama wewe mzee una shida na hela ndo kwa staili hii kweli. Ile mzee nimeona kafikiria, akaona kijana wangu nakuhurumia sana. Ila sio mimi. Shida ni wale, afu na sijawahi mimi kwenda kuwaomba mara tatu tatu kwa mtu mmoja.
Kama ulionekana kama vile una kigundu fulani.
Yani hivyo. Ila wenzako kama yule wewe yani mwenzako chapu tu.
Pengine kuku angekula punje zake kadhaa hapo ungeondoka tayari.
Yani kisha ondoka, yani chapu tu. Kama mwenzako yule mwenzako alikuleta hapa chapu tu. Yani wewe si una nini mwanangu wewe? Yani mpaka mwenyewe sasa kaanza kunihurumia. Sasa hapa sawa, nikaona kanena nena maneno yake. Kile kiumbe sasa ikabidi kipotee. Nikamwambia mwanangu, tukajaribu. Maana kama kwa mara kwanza tumeomba sharti likuja ndio hili. Sijawahi kujaribu, yani akamwambia sijawahi kufanya kama hivi kwa mtu mmoja kuomba mara mbili mbili. Sharti wakawaga akilitaga ndio hilo hilo. Tatu tukajaribu. Kama itawezekana kukubadilisha sharti sawa. Kweli kabidi twende pale sasa, tukarudi tena kule chooni kule mazingira yake. Ni chooni kabisa, watu wanaingia.
Unaenda kuomba kwenye lile tundu lile sasa ndo kama unaongelea mle ndani.
Yani yani unainama sura yako ile, yani unaangalia yani una hivyo.
Unagusisha kabisa.
Yani ile harufu yote mazingira, yani unanenea kwenye lile shimo yani. Tuseme kama vyoo vyetu vya kawaida, kama kwenye sinki unainamia mule.
Kwenye tundu.
Kwenye tundu lile unanenea mule.
Okay.
Ananiambia sawa basi, nena hapo, omba. Omba kweli, yani omba. Ikabidi niiname pale nikaanza kuomba sasa. Nimeomba sana bro, yani nimeomba kama nusu saa nzima naomba. Nimeomba, nimeomba, nimeomba. Ikatoka bonge la sauti la ajabu kwenye lile shimo sasa, kwamba umekubaliwa. Yaani bonge la besi limetoka kwamba umekubaliwa.
Ndio mzee uko pembeni.
Mzee yupo pembeni pale. Ikabidi tutoke pale na mzee tukarudi tena kilingeni. Mzee akasema mwanangu una bahati. Yaani umeenda kuomba tena umekubaliwa. Kwa tusikizie hapa sasa hivi watakupa sharti gani? Sasa sharti walionipa tena hilo walikuwa rahisi. Maana mpaka nikaona bora hata yale nilikuwa nimepewa, ni bora hata yule mwogoja ng'ombe ningevumilia. Yaani sasa hapo moyoni ambapo nilikuwa nasema mimi na utajiri na utaka kuku kula. Kimoja kiumbe cha ajabu kama vile. Na kinachoumiza sana moyo kwamba kile kiumbe kile sasa bora ingekuwa pale pale tu tuseme ningevumilia. Kwamba kila mwezi, yani kwamba kile kiumbe inabidi nikakae nacho kila mwezi, baada ya mwisho wa mwezi kifanye vile.
Yaani sio mara moja.
Sio mara moja, yani na kwamba ndio zoezi endelevu.
Ni zoezi endelevu.
Kwa sasa hata itakuwa sina shughuli. Kuna maana sharti walionipa hilo la mwisho.
Kwamba nimtoe mama yangu.
Mtoe vipi yani?
Yaani mama yangu kwa macho ya kawaida afe, ila kwa sisi sasa, kwa ambao yani mimi na yule mganga ndio tunajua kwamba yule pale ni hajafa kwa macho ya kawaida. Ni kifupi namweka msukule, ni niwe nakaa naye nyumbani kwangu ni kama msukule, na vile vile kila mwisho wa mwezi niwe nalala naye
Akiwa msukule hivyo hivyo.
akiwa msukule hivyo hivyo, niwe nalala naye. Na siku ile ile ya kwanza ambao kwa macho ya kawaida watu wanaona tumekafa tunaenda kumzika, siku ile naanza naye siku ile ile,
Siku ile ile ya msiba, siku ya mazishi hiyo hiyo.
siku hiyo hiyo ya mazishi naanza naye. Baada ya pale ameniambia nakaa wiki moja ili watu wasielewe, ndo naanza kupata pesa. Akaniambia nitakupa na chungu. Nitakupa na chungu, ndo ndicho ambacho utakuwa unanenea mbona una shida yoyote na malundo yote nitakuwa napata kupitia hicho chungu. Kwa hiyo kama nitakuwa tayari nifanye hivyo. Ah, brother, sikufichi. Nilimwambia tu mganga naomba nitoke nje kidogo. Kabidi nitoke nje. Nimekaa sana nje, yani nimekaa kama masaa 3 hivi. Nafikiria. Maana vile vile kwamba alikuwa amekuja mteja mwingine pale, kwa mzee anaendelea na yule mteja. Nimekaa nimeumiza sana kichwa bro. Kwa jinsi mama yangu nilivyoishi naye tangia mwanzo, story nilivyokuhadisia kwamba ni kanilea kishida. Sina baba, simjui baba, baba ni yeye mama yangu, mama ni yeye. Alivyoumwa nimemhangaikia, kapona. Nimeumwa mimi, kanihangaikia mpaka nimepona. Nimeishi naye maisha mengi yani ya raha na shida, ijapokuwa asilimia nyingi ilikuwa ni shida, na alikuwa mpambanaji ni yeye juu yangu. Nije nimtoe kweli? Vile vile nilale na mamangu. Ah, nifikiria sana, ila kwa sababu nilikuwa na tamaa ya pesa. Mwisho wa kufikiria kwangu majibu nikaona, ah bwana, vijana wake leo wanakwambia ah bwana poa.
Yaani wale naliwe tu.
I don't care, potelea mbali. Wazungu wanakwambia hivyo. Blaza, japokuwa sijasoma sana lakini unajua hela, si unajua hela inavyokufanya.
Ndivyo alivyo.
Hela inakufanya unaonekana Muitali, Mfaransa.
Popote unapotaka uwe.
Yaani inakufanya unaonekana hivyo hela hiyo. Na unavidokoa kimoja kimoja. Kafikiria ngona bwana potelea mbali bwana. Ikabidi sasa ni alivyoondoka yule mteja mwingine kwa mtaalamu, nikabidi ningeenda nikamwambia nipo tayari. Mganga akasema huo ndio wanaume walikuwa wanatakiwa. Kwanza nashangaa ni wewe umeshika kushika hela unakuwa kama hela usijui. Kwenye hela yani haina kujishauri mara mbili. Nikamwambia ndio maana mganga nimerudi nimekwambia hivyo, niko tayari. Basi ukaendelea na vidawa vingine pale vidogo vidogo. Alimchukua akaniambia sasa ibidi tukanunue mbuzi. Tukaenda tukanunua mbuzi. Yule mbuzi akanipa kisu akaniambia nimchinje. Kimchinja yule mbuzi, majibu anajibu nyumbani kule. Kachukua yule mbuzi na muda namchinja yule mbuzi nasikia mwanangu unaniua.
Na lakini kiumbe ulichokishika ni mbuzi.
Ni mbuzi. Ile yule mbuzi ana yani ali kama mbuzi, yule mbuzi sana anasema anaanza kuchinja pale. Kwa maneno pale aliniambia ninene, nikanenea. Achinja tunasikia mwanangu unaniua. Masikio yangu mimi kama nikaa nimeweka pamba bro.
Nataka kusikia.
Sijataka kusikia, na kwa sababu nilikuwa nishaamua kufanya vile, nikamchinja yule mbuzi pale. Tukaendelea na dawa nyingine pale kwa mganga. Kama saa mawili hivi nikasikia simu imeita. Majibu sasa nikanishaipata. Bwana mama yako bwana kadondoka hapa ghafla.
Chapu tu.
Niliumia sana bro. Haikuwa rahisi. Kama ninavyoelezea haikuwa rahisi. Niliumia sana. Vile vile mganga aliniambia kwamba nisilie.
Yaani hata kama akifa huyo mama hutaki kulia?
Sitaki kulia. Na sikulia kweli bro.
Bwana.
Niliumia sana. Ikabidi siku ile ile sasa hapo kwa sababu nadhani nilikuwa nishamaliza, ikabidi nitoke karudi nyumbani. Kurudi nyumbani kesho yake tukaendelea na mazishi, tukamzika mama. Kwa macho ya kawaida wao waliamini kwamba kama nilivyokuwa nimekuelezea, wakaamini kwamba kafa. Na mganga maelekezo ashanipa, alikuwa amenipa chungu kile ndio nacho nyumbani. Na baadhi ya dawa. Kila ikifika usiku mida saa 3 kuna maneno ninenee, afu na dawa nazimiminia mle kwenye chungu. Na ikiwa shida yote naongea tu kwenye chungu, hela zinaingia. Kweli nikarudi nyumbani hivyo, na kwa muda, kwa sababu nilikuwa bado nakaa nyumbani. Nikaingia kwenye chumba changu. Wao baada ya kujua kwamba kafariki, Kuna maneno mengine ananiambia ni nene, nikawa nimenena kwenye kile chungu. Ghafla shangaa kwenye pembe, yani pembe ya karibu, yani mlango huu nyuma ya mlango ulisema kwenye pembe ile nyuma ya mlango. Kwa sababu mlango ulikuwa nimeacha wazi na nataka nifunge na kiona namuona mama sasa ndipo pale. Akawa analia. Nimeona amesimama analia. Ah, mimi kwa muda huo brother nilikuwa yani kama sioni yani, kwa sababu nilikuwa nishadata na maisha yangu.
Shengi wa roho ya kinyama.
Nishenge yani unyama. Mimi siku yani kama naona yani naona kawaida kiufupi.
Hujali kilio chake.
Sijali kilio chake, nikabidi nikamchukua pale nikamlaza kitandani. Ikabidi nifanye vile. Ndio kwa mara ya kwanza sasa anza kufuata yale masharti. Ikabidi nitembee naye pale. Nikawa nimemzini. Kufanya vile bro, nikarudi kwenye chungu changu nikanenea. Ghafla nikaanza kuona mahela. Nikawa nimetimiza tena ndoto zangu mara nyingine.
Kupata pesa.
Kupata pesa. Bro, maisha yakawa vile. Nikarudi tena kwenye chat, nikawa na pesa na nikawa na pesa zaidi ya mara ya kwanza yani. Nilikuwa na pesa nyingi. Ikabadilisha maisha yangu kwa muda mfupi tu, mpaka watu wakawa wanashangaa, huyu vipi baada ya kufariki tu mama yake naye kupata hela. Kila mtu anajua dada, kila mtu akawa anaongea kwake.
Maneno
Huyu sasa hivi Freemason, ukamtoa mama yake. Mimi nikaa sijali, jali vipi?
tena ujali.
Zidi kwa nikisikia napiga kelele zile, nikifika mimi nakupiga na mahela tu. Na kuona nini yani nakuona sio hivi nakupiga na mahela. Hivyo nikanulia vijana boda boda na kwa safari hii kwa mganga huyu sikupewa masharti kwamba useme labda nisifanye mapenzi. Hiyo sasa nikaa nafanya mapenzi, sikupewa pete, sikupewa chochote.
Hiyo ulikuwa free.
Nikawa free. Mwenyewe akamwambia sasa mwanangu kaweke tu sana. Mganga akaniambia. Kwa hiyo nikawa nafanya ninavyotaka yani. Nakula bia, tembea watu wazuri. Yaani hivyo nikawa sina masharti yani ajabu ajabu mengine. Zaidi tu sharti kubwa, chumba ambacho namweka ule msukule wangu mama yangu, asiingie mtu mwingine yoyote. Chakula muhimu kumtendia, na chakula sio kama sisi ugali nini, unga. Unga, na kuna baadhi ya madawa alikuwa amenipa, na wale labda kitu ambacho nikwambia walagi hivi wao, hata ukimpa kitu apokee kwa hivi, wana kwa huko nyuma, nyuma ya mkono ya kigani, yani huko sio kwenye kiganja, upande mwingine, jinsi ninavyotumiaga misukule.
Unafanyaje? Nyuma ya kiganja.
Maisha yakaendelea vile, kanipeleka yani ikanifanya sasa mpaka nikawa nimepata nyumba, nikawa nimepata mwanamke, nikawa naishi na mwanamke, ila sikubarikiwa kupata mtoto kwa kweli. Kwa nikawa naishi na yule mwanamke, sikumuoa, nilikuwa naishi naye tu. Na yule mwanamke nilikuwa nimemwambia kabisa kwamba hichi chumba kinatakiwa kufunguliwa.
Ila hujamwambia kuna nini ndani yake.
Hapana. Na si unajua binadamu tulivyo. Anza kwambia bwana hapo nyuma hapo usiende nyuma kwenye ukuta hapo nyuma hapo kuna labda kuna kinyesi. Kwa bongo sasa namwambia mkaangalie. Tunajua tena binadamu.
Bwana kuna nyoka huko lakini anaenda.
Kuna nyoka huko usipite hapo. Yeye ndo anamwambia pita. Japokuwa alitimiza kwa muda wa miaka, niliishi naye miaka miwili yule mwanamke. Alitimiza kidogo wajibu wake kunitii kwa kutokufungua kwa maisha katikati hapo, ila kuna siku iliendaga nitakuhadisia akaja kufungua. Kwa hiyo kanaendelea vile, ikifika mwisho wa mwezi siku hiyo kabisa na mke wangu akawa anajua kabisa. Anajua kama namfanya, ila akawa anajua kabisa kwamba ikifika kila tarehe 30 mimi silali na yeye. Na nyumba ile kabisa kuna chumba changu, kuna chumba cha special na kabisa mimi naenda kulala mule. Japokuwa kwa anahoji, sio rahisi pia kwamba kukubali. Akana hoji kwa nini? Yaani nikamwambia bwana wewe umenioa mimi nimekuoa wewe. Na si unajua pesa ilivyo, mimi nimekuoa mimi, kwa hiyo inabidi utii matakwa yangu. Na nakwambia inabidi ufuate bwana, ikifika hivyo mimi nalala kule. Nataki kuulizwa yani.
Sitaki maswali.
Sitaki maswali. Kama hutaki kwenu. Basi ikawa hivyo. Kana najua kabisa ikifika tarehe 30 mimi silali na yeye. Nikaa sasa natembea na mama yangu. Na siku nikitembea bro, mitipula nazidi. Pata malundo, pesa nyingi. Na kama ule mganga sikuficha, sikufanyaga makosa. Yani kaga kipata malundo namfurahisha mzee wangu. Kwa sababu kwa maisha ni msoto nilikuwa nimepitia katikati pale, nikasema sasa hivi sikutaka kukosea.
Hakutaka kukosea.
Pesa tamu kaka. Unaelewa mwenyewe. Sikutaka kabisa kupoteza, yani kurudi katika maisha ambayo nimeishi. Nakumbuka kuna siku hiyo nipo zangu katika mihangaiko yangu. Maana nilikuwa na mabiashara nini, na magari. Kuna magari yangu mawili. Na nilikuwa na uwezo wa kumiliki magari hata mangapi.
Pia tulikuwa na magari yangu mawili, moja ya waifu, moja mimi mwenyewe. Pikipiki hizi kwa vijana nyingi tu nilikuwa nazo. Yaani maisha kifupi akawa mazuri kwa upande wangu. Kumbuka kuna siku sasa nipo katika mihangaiko yangu. Na kama nilikuwa na ishara yani, hata kama mtu akitaka kugusa tu ule mlango, mimi upande wangu nilikuwa najua. Siku ile mwanamke bwana ndo akafungua, yaani alifungua ule mlango. Kama nilivyokuambia binadamu bwana, sisi mtu kiambia usifanye hiki, atakaa atafikiria, lakini atafanya tu, ipo siku atafanya. Yaani ningejuaga kwamba ningemwachaga tu, angekuwa na nisingekuwa na hata mwanamke. Maana alinifilisha vibaya yani. Mpaka sasa nipo hivi. Akawa amefungua bwana, akawa ameingia mle ndani. Mwangu ukafanya pa. Ikabidi nirudi chapo yani.
Polisi kuna kitu kiko sawa.
Yaani nilihisi tu yani kwamba kuna ishara fulani inanipata, nirudi chapo nyumbani. Kwanza nilimkuta mwanamke kazimia. Baada ya kuona sasa msukule. Kazimia, nimekuta kazimia. Yule mamangu mle ndani hayupo yule msukule. Ila ninavyohisi atakuwa tukarudi kwa yule mganga. Maana nilikwambia kwamba alikuwa anamiliki msukule.
Okay.
Tukarudi kwa yule mganga. Kwa pale mimi sikukuta, nikuta mlango upo wazi. Yule mwanamke kadondoka kazimia. Baada ya kuzinduka nikabidi nimtimue mwenyewe. Maisha yangu akaanza kuruzi tena kwa mara nyingine kwa staili kama hiyo nilikwambia. Hapo ndo maisha yangu akaanza kubadilika tena. Ikabidi sasa baadhi ya pikipiki na wapokonya tu vijana, yani kwa sasa yani ila sasa kwa sababu masharti nilikuwa nishakosea kwa mara nyingine. Kwa hiyo upande wangu mimi nikaanza mdogo mdogo kupotea na baadhi ya mali mdogo mdogo kaanza kupotea.
Bila mpangilio.
Bila mpangilio, na kile chungu sikufichi kiliayukaga tu. Baada kilipotea tu.
Potea tu ghafla.
Naingia ndani sikakikuta. Kilipotea. Sasa kuna baadhi ya vijana ambao nilikuwa naomba pikipiki nachukua na nilikuwa nakunywa sasa nikaga mlevi sasa. Mpaka na bange nikaanza kuvuta yani. Nikaa nachukua pikipiki, kimisi tu kula yani kula bata, pikipiki nyingine zilikuwa mpya. Lakini nachukua na 300,000. Na uzani nikanatupa yani. Yaani ilikuwa sio akili yangu yani kwa sababu yani kama nilikuwa nimedata na
Na hela tena mle kwenye chungwa zingii tena.
hazingii chungu nikwambia yani kimeayuka sikukikuta kabisa. Kwa hiyo sipati hela. Baadhi ya maduka yani nimefunguka yani hivyo yani nimefilisi mimi mwenyewe kama niko mali kama nazitupa. Magari nimeuza yani sikufichi, katika magari mawili yote nimeuza milioni mbili mbili, kifupi milioni 4.
Eh bwana.
Afu hela yote nimekula bia yani. Yaani kama mtu fulani ambao nimeathirika kiakili hivyo. Ile nyumba nilikuwa nataka niiuze kwa milioni 60. Madalali nimewambia madalali kama 6 hivi tofauti tofauti kwamba nyumba yangu naiuza. Sikufichi bro. Dalali ya kwanza akaja akaniambia bwana kuna mteja akapatikana hela milioni 30. Kwa nusu nzima katika malengo yangu yote haipo. Kaja mwingine ananiambia bwana kuna milioni 25. Wewe mwingine kwanza kaja akaniambia bwana kuna milioni 10. Kwa 50 nzima haipo. Nikagailisha kwanza. Nikaona siuzi kwanza. Nimekaa kaa pale kama mwezi hivi. Sasa ziki kazi zimenizidi, nikaona bwana niuze tu hapa niondoke niende hata shazoea hela Bwana niuze tu hapa niondoke niende hata sehemu huko isipojulikana huko.
Na ushazoea hela mle kuvumilia.
Nikapange tu hela nyingine niendelee kula bata. Akili yangu inaniruhusu tu hivyo. Brother sikufichi imeenda enda mpaka ile nyumba nimekuja kuuza kwa milioni 7.
Kutoka 60 mpaka 7.
Kutoka 60 mpaka 7.
Yaani ulikataa 30 ukuja kuuza 7.
Na yule sasa nilimfuata. Kumbuka nilimfuata kuna sema bwana sawa basi mwambie tuongeze hata 5. Hiyo 65. Kaniambia bwana yule mtu kashanunua nyumba sehemu nyingine. Tena mkosi juu ya mkosi nikamfuata tena yule wa 20.
Yaani mkosi juu ya mkosi.
Kaniambia bwana yule mtu sijui hata kaenda wapi tena. Nikamrudia yule wa 10.
Eh bwana.
Yule wa 10 sasa ndo akaniambia bwana sikia bwana hapa kuna mtu na milioni 7 kama fresh. Na hapo haikuwa rahisi kumkubalia. Nikakaa kaa nikaona siku hiyo nikamfuata bwana isijakaa kama yale, ukaniambia na huyo wa saa 7 yenyewe hayupo.
Leti ana mbili.
Kabidi nikachukua tu. Yaani kani mtu fulani kani nimedata yani mali za vile bro huwa zinapotea hivyo, watu waelewe swala kama hilo. Zinapotea hivyo. Yaani ukitaka mali za shortcut zikifika mwisho wake na vile vitu vina mwisho ujue. Shafika mwisho wake vinapotea kwa staili kama hii. Na unakuja kujutia ni mwisho.
Yaani uelewi.
Uelewi vinaenda na vipi. Yaani wanakuwa wenyewe wanachukua vitu vyao.
Sasa ulirudi tena Tanga kwa baba labda kumwambia labda kuna namna afanye ama ilikuwaje?
Kwa sababu nimerudi mara mbili. Sio kurudi tu kwamba nilienda, nimeenda mara mbili. Tena mara mwisho ndo alinitimua kabisa, akaniambia mwanangu hapa haiwezekani.
Nilibembeleza sana. Haiwezekani kanene kule. Kabla sianza kunena toka. Nilikwambia kuna katika walimu wake sijui ndo mizimu yake. Yaani
Yaani kama wewe ulifeli, hiyo ilikuwa nafasi yako ya mwisho.
ya mwisho toka. Na sauti pale ndoka sauti nzito toka. Hapo nilikuwa nimesahau kuambia kama nilienda kule. Mara nikakaa nikafikiria nikaenda tena hapo kabla hata nyumba sijaiuza, lakini hapo ndio nilikuwa nauza uza pikipiki nini ndio nilikuwa nimerudi. Nikaona nirudi tena. Nilivyorudi tena kule ndo siku hiyo kanifuza kama bwana utaniponza. Mimi kwanza nilipewa hadi adhabu. Mimi mwenyewe wateja wakawa hawaji hapa. Walimu wakawa wamekasirika walinipa adhabu mimi. Na nikaa naumwa vile vile. Kwa sababu nimekosea masharti afu na nimekukaribisha bwana nenda tu kijana wangu. Sio kanitafutia matatizo mengine bure. Ikabidi pia niondoke. Ndio hapo nikazidi sasa kudata zaidi ya kudata. Ndio ikapelekea kuuza uza kabisa vitu vingine vyote na nyumba. Na ile milioni 7 yenyewe sikufichi bro. Nakumbuka nilambulia kule 70,000 tu.
Eh bwana.
Hela nyingine yote nilikuwa nimeweka kwenye kibegi. Hela nyingine yote sikufichi bro, yani nilipolwa kifupi. Yani kifupi nilipolwa. Ndio nakwambia yani pesa ya haramu. Okay, inatumika kialamu au inaondoka kialamu alamu.
Hovyo hovyo.
Hovyo hovyo, yani utegemei jinsi inavyopotea. Siku nakumbuka nipo barabarani ndo najipanga sasa kuondoka. Shapokea mzigo wangu. Na 70,000 yenyewe sikufichi, nilikuwa na mtu wangu yani mademu. Kuna demu wangu mfuko kaomba hela ndo tena nimemtumia, sio kutumia, nimetumia mimi. Yaani nimemtumia mtu 70,000.
Eh bwana.
Najipanga niondoke, sasa si watu walikuwa washajua au vipi. Pita madogo na wenyewe nakwambia huwezi hawa boda boda. Kanipola kipochi cha hela akaondoka.
I say
Kabaki nalia tu yani ni kaka maisha.
pole sana. Kwanza hivi maisha yako unayaendeshaje? Yaani unafanya maisha gani labda kuendesha maisha yako?
Kwa sasa hivi kaka asilimia kubwa kama nipo tu. Yaani sasa hivi mimi kazi yote nafanya. Japokuwa naishi kwa kujificha ficha sana. Yaani na aibu kubwa.
Bado una malengo ama una nia kwamba unajua siku moja utarudi tena kupata mali kwa wataalamu?
Nikipata hela bro, nitarudi.
Kuna namna ambavyo unajuta kumpoteza mama yako?
Siwezi kusahau katika maisha yangu. Na dhambi hii kiasi kuna muomba Mwenyezi Mungu kwamba anisamehe kwa dhambi hii ambayo nilikuwa nimeifanya. Namkumbuka najuta. Najuta sana. Na mpaka sasa hivi naongea tena, Mungu anisamehe. Nisamehe sana. Na mamangu pia huko alipo anisamehe. Nilikosea mwanae, najutia kwa nilichokifanya. Nawaambia binadamu wenzangu, kufanya kitu kama hichi nilichokifanya mimi sio kitu kizuri, utakuja kujutia sana katika maisha yako. Na haya mambo yana mwisho. Yaani pesa zao zina mwisho. Ukikaa ukifikiria vizuri hivi vitu, yani hizi pesa zao zina mwisho. Na ukikaa ufikirie vizuri, kwa nini hela zao zina masharti? Yaani ukisema ufikirie kwa nini zina masharti, ndio utajua kwamba zina mwisho. Yaani wanakupa pesa ndio, wanakupa unachokitaka. Ila wanakupa na masharti, wanajua kabisa hutakosea. Na malipo yake ndo kama hivi. Na bora mimi nipo hai. Kuna wengine wanakufa kabisa. Ukikosea masharti unakufa. Yapo yani yapo masharti kama ukikosea masharti unakufa. Sasa unakufa kwa sababu ya raha ya miaka miwili au raha ya mwaka mmoja. Sio kweli. Unamtoa mama yako kama nilivyofanya mimi kwa tamaa ya pesa, alafu sasa
Na wote ambao ulikuwa unakula nao bata saizi wako wapi? Washikaji nini, wanawake?
naumiza sana kaka. Hata buku ile mtu alikuwa anatumia hela zako kila siku, ikisema niorozeshe hapa unakuta mtu katumia hata milioni 100 ya kwako wewe. Lakini hata buku ile ni kwa sasa hivi kuna baadhi wengine nakutana nao hata ile buku zilizio kwambia na nini yule. Unajua maneno yanakuwa mengi tena.
Chezea bahati.
Nachezea bahati, kwa na hela vizuri yule. Cheki. Alikuwa na magari, alikuwa na boda boda, kauza uza nyumba, kauza milioni 7.
Unacheka sasa.
Unacheka kwamba kwa wewe mtu unakuwa sasa ni kituko mbele ya jamii, mbele za watu. Japokuwa wao wanakuwa hawajui. Na ndio maana nikaamua kutoa story yangu kwamba niwe fundisho. Njia za shortcut za upataji wa pesa sio nzuri. Kuiba kama hivi kwa njia ya ushirikina. Na hata sasa hivi japokuwa nimekwambia kwamba nitarudi, sitakubali masharti ya ajabu kama hayo. Japokuwa sina ndugu yoyote, sina ule mama pia wa kumtoa. Ila masharti mengine mengine nikisema hata nikiambiwa hata bwana inabidi hata rafiki yako au labda hivi na hivi, sitokubali. Zidi zidi tu labda nitatafuta ndio hela kwa utajiri kwa njia hiyo labda.
Ila kwa staili nyingine kabisa. Kwa mfano labda ikitokea nimerudi tena kule kwa staili nyingine ambayo haitakuja kumzuru mtu wala kumuumiza mtu. Yaani hivyo.
Okay. Sawa. Kwa hivyo unayo sehemu, lakini sasa hivi kuna sehemu upo umepanga labda maanake ulisema nyumba umeuza.
Kwa sasa hivi bwana, kifupi nakaa na rafiki yangu tu. Nakaa na rafiki yangu. Hivyo hivyo nikiwa na buku tunakula, akiwa na buku yeye. Yaani kifupi brother, sasa hivi siko sawa kabisa yani. Na hata akili yangu yenyewe kuna muda najiona kabisa kwamba da. Yaani kama nakaribia kuvua nguo. Kama nikifikiria inaumiza. Inaumiza sana. Kwa hiyo nipo tu kiufupi kaka.
Aisee, pole sana bwana mzee.
Da, asante bwana.
Lakini pia nikushukuru kwa muda wako, kwa elimu kubwa ambayo umeitoa. Elimu hii unaweza usiipate ukasoma hata ma degree, ma PhD, lakini usiipate hii elimu kubwa ya kidunia.
Ni kweli. Kufichi bwana, nakwambiaga maisha bwana, maisha sio lazima kwamba ati ukisoma sana ndo unakuwa unajua vitu vingi. Maisha kama maisha ya mtaani yana darasa lake la tofauti. Na ukipata elimu kama nilikuwa nayo mimi da. Yaani kama ni chuo ni mwalimu mkuu wa chuo yani kwa elimu nilikuwa nayo mimi, na ndio maana nawasihi sana vijana wenzangu bwana, tu watulivu, kama Mungu akupangia utapata kwa staili nyingine yoyote, lakini sio kwa tamaa. Msiwe kama mimi kwa kweli. Yaani kiufupi tu hivyo, msiwe kama mimi. Kwa hiyo watulivu, Mungu akikubariki utapata hela kwa staili yoyote.
Shukrani sana mzee.
Da, asante.